Diamond mimi nimemwongea miaka 2 vibaya, lakini leo hii wacha nisimame na Diamond nimwambie ukweli. Mtoto wa kiume usilie. Bouncer yake kupiga kofi kwa maana yeye mrarue, uma masikio yake, uma tumbo yake. Wacha kuja kutulia kwa media.
So wangepigana.
Shehe nyamaza, naongea.
Endelea, endelea.
We are breeding children wenye watafika kiwango ya kwamba wao wanasema kwamba tunadhulumiwa. Kitu kidogo tunadhulumiwa. Unapigwaje na bouncer huko kwa nchi yako? Uma bouncer tumbo tufanye kesi. Wewe ni mwanaume piga na kuona unapiga gym, Willy Paul unaniangusha kwa nini? Piga bouncer ngumi. Unaenda kuambia Khaligraph kwa nini? Na mnaogopa nyinyi wote mpaka mmebeba chuma watu wawili, bouncer mmoja anawashinda. Pigeni bouncer, tokeni huko piganeni. Wacha kusema Diamond kanifanyia hivi. Diamond mimi nimemwongea miaka 2 vibaya, lakini leo hii wacha nisimame na Diamond nimwambie ukweli ya kwamba Diamond mnamweka hapo kwa nini, akafanya nini? Wewe uliona Diamond akipigwa akikuwa pale WillyPaulpozze anapigwa? Wewe ulimuona?
Timu yake.
Shida ni timu yake. Hiyo
Pale kulikuwa na manager ambaye alikuwa anajaribu ku calm situation. Tusiweke watu malawama kwa sababu tunataka kupata kiki. Hizi kiki zitaisha. Msimdanganye Pozze.
Lakini turudi nyuma kidogo.